Assalamu alaikum ewe mtazamaji wa Lokoma TV, maana Lokoma TV ndio sehemu pekee utakayojipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani na sio sehemu nyingine yoyote ile. Tukiwa ni siku nyingine mpya kabisa, siku ya Jumanne safi kabisa, michezo ikiwa inaendelea, kila mtu akiweza kufanya vimbwanga vyake. Sasa bwana, jana mida ya mchana hivi Ahmed Ally, semaji la Simba Sports Club, wenye nchi wanajiita wenyewe. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza msemaji wa Simba Ahmed Ally ameweka bango la ubaya ubwela, yani kupitia mtandao wake wa Instagram ameweza kuposti picha huku akiwa ameweka bango la ubaya ubwela nyuma ya gari yake. Gari yake anayomiliki kaeka bango aina ya ubaya ubwela, lakini bango hilo likiwa lina msimamo wa Young Africans, ambao msimamo huo ukimuonesha Young Africans akiwa yuko nafasi ya tatu, ambao msimamo Young Africans wa msimu huu alioshindwa kuweza kufuzu robo finali. Lakini pia ukiachana na hivyo, chini ya ubaya ubwela kuna neno ambalo ameliandika chini yake, ambayo neno hilo ni tumefurahi hamjafuzu, akiwa na furaha kabisa ya kutokufuzu. Bwana, mimi naomba nikupe neno moja. Ugomvi wa au utani wa Young Africans na Simba Sports Club, kama huwezi ni bora ukakaa pembeni, tofauti na ukasema uingilie alafu uje kumpiga mtu kibao au uje kumpiga mtu ngumi au uje kumuumiza mtu alafu ikawa kesi. Huu ugomvi ni wa ngumi. Sasa kama huwezi kulipiza mapigo kupitia bila ya kugusana kimwili, basi unatakiwa ugomvi huu wa watani wa jadi ukukalie pembeni kabisa, yani utulie kabisa pembeni, usimtanie mtu endapo timu yako itakuwa inafanya vizuri na wala wewe hautataniwa. Maana ukiwa unafanya utani unawatania watu kipindi timu yako inafanya vizuri, basi na wewe unatakiwa uaccept kipindi timu yako inafanya vibaya, uaccept kutaniwa. Na ndo utani au ndo utani wa jadi baina ya timu hizi mbili. Tumekuwa tukiona Ally Kamwe akitania na akifanya yake, na mwisho jana niliweza kutaarifu alichokifanya Ally Kamwe katika mtandao wake wa Instagram. Sasa yale majibu yamelipizwa na Ahmed Ally. Kwenye kidondoo asubuhi niliweza kukutaarifu hivyo. Mchana jana Ahmed Ally akaweza na yeye kufanya kitu kama hicho na kuweza kukitangaza kupitia mtandao wake wa Instagram. Lakini pia tukitoka hapo bwana, jana pia hiyo hiyo ratiba ya ligi kuu imetangazwa jana Jumatatu, ambapo Yanga na Simba watacheza Machi 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa aka Lupaso. Katika mchezo huo wa mzunguko wa pili wa ligi hiyo, Yanga ndiyo watakuwa wenyeji. Kumbuka kwamba mara ya kwanza Young Africans aliweza kushinda, lakini alikuwa ugenini bao 1-0 ambalo lilikuwa ni own goal. Kijili aliweza kujifunga, haikuwa dhamira yake, lakini ile pressure iliyowekwa pale ikamfanya ajifunge. Sasa this time we don't know matokeo yataenda kutokeaje. Young Africans kama atashinda ataweza kupanda juu, atakaa kwa pointi 2, lakini Simba Sports Club kama atafanikiwa kushinda basi ataendelea kusalia pale juu, atakuwa anakaa na mzidi pointi 4. Mnyama atakuwa amekaa pale juu kwa pointi 4, kumrazi atamzidi pointi 4 Young Africans. Yani Young Africans atakuwa yuko nyuma kwa pointi 4. Lakini tukitoka hapo kwenye swala ya kibongo bongo, tukirudi pale barani Ulaya, kuna maswala mazima kabla hatujaenda kabisa kwenye maswala ya games. Ilikuwa game ngapi jana na game matokeo yalitokaje na game za leo zitakuwa ni ngapi? Sasa kuna bwana mkubwa Real Betis kwanza wamekubali mkataba wa mkopo kumsajili Antony kutoka Manchester United. Makubaliano yamekamilika kati ya pande zote kwa sasa. Hati zinakaguliwa kisha Kuenda katika steji nyingine ya kufanyiwa vipimo vya matibabu. Lakini pia Antony amekubali Man United itamruhusu aondoke kwa mkopo, huku kukiwa hamna kipengele cha chaguo cha kumnunua moja kwa moja ndani ya mkataba huo. Atakuwa rasmi ndani ya Manchester United mwezi Juni, maana ni mkopo wa muda mfupi, sio mkopo wa muda mrefu. So Juni, endapo ligi zitakuwa zimetamatika, yani zimekamilika, yeye ataweza kurudi. So na I think so utakuwa ni mkopo wa miezi 6 iliyosalia ya ligi. So ataenda kukiwasha kule. Sasa inaonekana kama Real Betis walitaka isiwe ya mkopo tu, walitaka kwamba mkopo lakini pia kuwe na advantage ya kumnunua, lakini Manchester United wanaonekana bado wana imani na Antony licha ya miaka 3, I think so, na kuwa na magoli machache na kuhusika katika magoli machache, lakini still wamekuwa wana imani naye. Sasa tukitoka huko, klabu ya FC Bayern Munich yabadilika angani, yani imeamua kubadilika angani kwa sababu kutokana na vipi? Alphonso Davies wameamua kupindua meza na wameamua kuongeza pesa za mshahara wa Alphonso Davies ili kumshawishi asiondoke katika klabu yao na kwenda kujiunga na Real Madrid. Taarifa zinasema kuwa Alphonso Davies amekubali kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia FC Bayern Munich. Real Madrid wamekata tamaa juu ya kumsajili Davies. Ukisikia mpira umegonga mwamba na kurudi, ndo hii sasa. Alphonso Davies, tulikuwa tunajua kwamba Real Madrid walikuwa wanataka mabeki, ambaye moja kati ya mabeki waliokuwa wakimtaka ni Alphonso Davies na Trent Alexander-Arnold wa Liverpool, lakini sasa kote inaonekana kwamba imegonga mamba. Kwa upande wa Liverpool, Trent Alexander-Arnold bado hazijatoka taarifa kamili, lakini inasemekana kwamba Trent Alexander-Arnold ameamua kusalia pale na ameamua kuongeza mkataba pale, huku na yeye Van Dijk pamoja na Mohamed Salah inajulikana kwamba wanaelekea kumaliza mkataba wao ndani ya Liverpool. So inasemekana kwamba za ndani wameshamalizana na Liverpool, washaongeza mkataba pale. So tunaona Real Madrid amekuwa akipitia wakati mgumu. So wakawa wana try kutafuta huku na kule. Sasa licha ya kukata tamaa kwa mabeki hao wakubwa ambao walikuwa wakitaka kuwasajili, mimi ningeona kwamba kwa upande wangu mimi, licha ya walio wengi mashabiki, kila aina ya shabiki ametoa komenti yake, lakini mimi kama footballer ambaye napenda masuala ya michezo, ningeshauri kwamba Real Madrid asihangaike na wachezaji wakubwa, mabeki wakubwa. Anatakiwa afanye kama wanavyofanya timu zingine. Trent Alexander-Arnold tulikuwa tumjui, ametokea academy ya chini, ameletwa juu, akapanda ndo akaja akafanya makubwa. So Real Madrid anachotakiwa na yeye atafute, awe na scout wale mahiri kabisa ambao watakaoweza kutafuta vipaji huko kwa wanapojua, ambapo hata akitia mkono wake inakuwa ni rahisi kabisa kumsajili. Hata kwa mchezaji kugoma itakuwa ni ngumu. Mchezaji unajijua ni mdogo, alafu unaenda katika klabu yenye mataji mengi, inakuwa ni rahisi sana, tofauti na mchezaji akiwa ni mkubwa. Kwa hiyo kuondoka kwenye ile sehemu ambayo anajua ina uwezo wa kumpa kila kitu inakuwa ni vigumu. So kwa upande wangu mimi naona huo ndo ushauri ambao Real Madrid angeweza kufanikiwa kufanya kitu kama hicho. Lakini tukitoka huko, klabu za Internazionale Milano, klabu ya Inter Milani pamoja na Borussia Dortmund zimeonyesha nia ya kumsajili mchezaji wa klabu ya Manchester City raia wa Uingereza Jack Grealish katika dirisha hili dogo la usajili. Julikane kwamba dirisha dogo la usajili ni gumu kiasi, lakini limekuwa ni la moto kutokana na kila timu inataka kujiimarisha zaidi kwa sababu ya klabu bingwa. Tunaongelea UEFA Europa na makombe mengine, title kubwa zile kabisa ambazo zinajulikana, UEFA, Europa pamoja na Conference. Ukiachana na hivyo pia katika masuala mazima ya kuishika ligi, maana moja kati ya ligi ambayo ni ngumu kwa sasa, ambayo ina timu zake zimepishana pointi chache chache kutoka wa kwanza ni moja kati ya ligi ya Italy. Licha ya ligi zingine hizo kuwa ngumu, lakini Italy pia ni moja kati ya ligi ngumu. Lakini Kyle Walker anakaribia kutamatisha au kukamilisha. Ikumbuka kwamba game ya mwisho ya Manchester City kucheza hakuwepo katika kikosi. So AC Milan wanakaribia kukamilisha, lakini pia ukiachana na hivyo AC Milan kama ataweza kukamilisha sajili yake ya Kyle Walker, sasa kwa upande wake huku akiwa anahangaikia kukamilisha usajili wake wa Kyle Walker, Galatasaray wameamua kuwapelekea barua AC Milan kwa ajili ya Emerson Royal kama chaguo linalowezekana kwa nafasi ya beki wa kulia. Kumbuka Kyle Walker akija anakuwa ni beki wa kulia, maana ndiyo nafasi yake. Sasa beki ambaye alokuwepo pale AC Milan ambaye ni Emerson Royal, Galatasaray wameamua kwenda kumuomba au kwenda kupeleka barua, wanamhitaji, yani wanahitaji huduma yake, lakini mawasiliano ya awali yamefanywa tayari. Lakini wakati AC Milan wamekamilisha mkataba wa mkopo kwa Kyle Walker, yani ziko dakika za mwisho kabisa kukamilisha, anayejiunga kutoka Manchester City, mpaka sasa hawajakubaliana chochote katika dili hilo. So AC Milan bado hawajakubaliana na Galatasaray kuhusu Emerson Royal. So sijajua, labda wanataka wafanye combination, akiwa anatoka Kyle Walker anaingia Emerson Royal, au akiwa anatoka Emerson Royal awe anaingia Kyle Walker. So haijajulikana mpaka sasa hivi nini nia yao madhubuti, kwa sababu inaonekana kama pia wanastaki kwenda kumuuza mchezaji huyo. Lakini pia tukitoka huko bwana, kuna habari kubwa kabisa ambayo imeshika headline nyingi. Baada ya kuwa na muda mzuri na mrefu, inasemekana kuwa Don Carlo Ancelotti ameamua kuondoka Real Madrid mwishoni mwa msimu huu. Don Carlo inajulikana kwamba ni mmoja kati ya makocha ambaye amewapa mafanikio mazuri kabisa, mafanikio makubwa Real Madrid katika muda wake wote aliyokaa. Sasa rasmi mwisho wa msimu huu inasemekana, lakini pia baada ya kupita katika vyanzo vyangu kadhaa inaonekana kwamba iko official na Carlo Ancelotti anataka kuondoka. Nia na madhumuni ni ipi ya kutaka kuondoka Real Madrid? Sijapata uhakika zaidi bado. Endapo nitapata uhakika zaidi kipi kilichomfanya aondoke, nitakuja kukuletea mezani hapa hapa kwenye dondoo. Cha msingi na cha sekondari, usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel ya Lokoma TV, maana ikiwa dondoo imepanda pale au achana na dondoo, basi masuala yote ya kimichezo na burudani mengine ambayo yatakuwa yanapanda kupitia YouTube channel yetu utakuwa unaona pale juu inakuletea notification. Usisahau pia kukibonyeza kile kialama cha kengele. Lakini pia AC Milan licha ya kuwa katika mawindo ya kumhitaji Kyle Walker na kukaribia kukamilisha, lakini pia hao hao AC Milan imeweka wazi kuwa ina nia madhubuti na Joao Felix, na ndio lengo lao kuu katika dirisha hili dogo la usajili mwezi Januari. Inaonekana kwamba AC Milan dirisha dogo wamelichukulia serious sana, tofauti na timu nyingine yoyote. AC Milan wanamhitaji kwa mkopo wa muda mfupi wenye kipengele cha kumnunua moja kwa moja kwa dau la euro milioni 40. Lakini mpaka sasa Chelsea Football Club msimamo wao ni hawamuuzi mchezaji huyo wala kumtoa kwa mkopo. Yani wamegoma, hawataki, hawamtoi kwa mkopo wala hawamuuzi. Joao Felix ataendelea kusalia Chelsea. Yani wamegoma, matajiri wa Chelsea hawawezi kumuuza Joao Felix. Tukitoka huko, let's go back direct katika michezo ambayo imecheza jana. Michezo iliyochezwa jana Jumatatu ilikuwa kuna mchezo pale Uingereza wa Chelsea dhidi ya Wolves, ambapo Chelsea aliweza kuibuka kwa mabao 3-1, huku Villarreal dhidi ya Mallorca pale Spain, ambapo Villarreal aliweza kuibuka kwa bao 4-0. Sasa maajabu ambayo yametokea jana ni ndani ya dakika 9 tu Villarreal waliweza kufanikiwa kushinda bao 4 na ndo hizo hizo zikalala ndani ya dakika 9 tu, ambapo ilikuwa goli la kwanza lilifungwa na Logan Costa dakika ya 20, lakini pia Alex Baena dakika 24, lakini pia Dani Parejo dakika ya 26, lakini pia Yeremy Pino dakika ya 28. So ndani ya dakika 9 approximately tayari wao washaimaliza gemu na gemu ikamaliza hivyo hivyo 4-0. Lakini tukitoka hapo tukienda Serie A, jana kulikuwa kuna ligi nyingi zimecheza, lakini kulikuwa kuna game moja moja, ambapo Serie A pale Italy kulikuwa kuna Como 1907 akicheza na Udinese, ambapo Como 1907 ameweza kushinda bao 4-1. Lakini tukitoka hapo kulikuwa hamna mechi yoyote ya Ligi 1. Tukitoka hapo tukirudi leo kutakuwa kuna game nyingi kabisa, nyingi sana tena. Ikumbuke kwamba leo tunarudi pale Champions League is back. So Champions League inaenda kurudi leo ikiwa inarudi na game nyingi sana ambazo kama game 10 hivi approximately ndizo zinaenda kurudisha UEFA tena. Sasa game hizo ni AS Monaco atakiwasha na Aston Villa. AS Monaco yuko nyumbani, lakini pia Atalanta atakiwasha na Sturm Graz. Atalanta yuko nyumbani, lakini pia Atletico Madrid atakiwasha na Bayer Leverkusen. Lakini pia Benfica atakiwasha na Barcelona, lakini pia Bologna atakiwasha na Borussia Dortmund, lakini pia Club Brugge atakiwasha na Juventus. Lakini pia FK Crvena Zvezda atakiwasha na PSV Eindhoven, lakini pia Liverpool atakiwasha na Lille, lakini Liverpool akiwa yuko nyumbani. Lakini pia kuna Slovan Bratislava atakiwasha na VB Stuttgart. Hizo ndo game ambazo zitakazochezeka pale UEFA leo. Lakini pia kwa upande wa Europa itakuwepo game moja ambapo Galatasaray atacheza na Dynamo Kiev. Acha tugusie msimamo wa ligi ya UEFA. Kumbuka kwamba games zilizochezwa mpaka sasa ni 6. So I think za leo itaenda kuwa game za 7 kuchezwa. Katika game hizo za msimamo unasoma kwamba Liverpool anaongoza kwa pointi 18, akifuatiwa na Barcelona akiwa na pointi 15, afu akifuatiwa na Arsenal akiwa na pointi 13, akifuatiwa na Bayer Leverkusen akiwa na pointi 13, akifuatiwa na Aston Villa akiwa na pointi 13. Nafasi ya tano hiyo. Nafasi ya sita ikishikwa na Inter Milan akiwa na pointi 13, lakini nafasi ya saba ikishikwa na Brest akiwa na pointi 13, nafasi ya nane ikishikwa na Lille akiwa na pointi 13, lakini nafasi ya tisa ikishikwa na Borussia Dortmund akiwa na pointi 12, nafasi ya 10 Bayern Munich akiwa na pointi 12, 11 Atletico Madrid akiwa na pointi 12, AC Milan akiwa na pointi 12, wa 13 Atalanta akiwa na pointi 11, wa 14 Juventus akiwa na pointi 11, wa 15 Benfica akiwa ana pointi 10, lakini wa 16 AS Monaco akiwa na pointi 10, Sporting CP akiwa na pointi 10 ni wa 17. Nitataja 20 bora tu. Wa 18 ni Feyenoord akiwa na pointi 10. Wa 19 ni Club Brugge akiwa na pointi 10. Wa 20 ni Real Madrid akiwa na pointi 9. Timu approximately ziko 36. Huo ndo msimamo ya UEFA mpaka mara ya mwisho kuchezeka game 6 ulikuwa ukisoma hivyo. Kesho pia kutakuwa kuna game kadhaa, lakini kesho tutakuja kutajiana game gani ambazo zipo kwa kesho. Na kwa wale wanangu wa kubeti leo ndo siku yenu, maana mlikuwa mnapata shida sana, mnatia betting kwenye zile timu ambazo hazijulikani julikani, timu za huko, ligi za huko ambazo hazina faida sana. Odds zinakuwa nadhani mnanielewa, wazee wa kuwekeza wenyewe wanaitwa. La mwisho na la kufungia kwamba Neno upendo lina maana kubwa sana. Upendo sio lazima umuonyeshe mtu upendo kwa kujenga naye mahusiano au uwe mkeo basi ndo umuonyeshe upendo, au awe mpenzi wako ndo umuonyeshe upendo. Hapana. Upendo unao uwezo wa kumuonyesha mtu yeyote, kila mtu. Fair play au fair utakayokuwa unaishi au the way utakavyokuwa unaishi na watu kwa furaha na faraja, huo ni upendo tosha. So upendo usiutafsiri kwa maana moja tu. Upendo una maana kubwa sana. Sio lazima uingie na mtu kwenye mahusiano ili ndo iwe upendo, ndo upendo ndo utafsiri kuwa upendo. Hapana. Ulikuwa nami bin_.yusuf23. Utanipata hivyo kwenye mitandao yangu ya kijamii yote ambayo utanipata hivyo TikTok, utanipata hivyo Instagram. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ambayo utakayojipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani. See you until the next time.